False prophet.
Nabii wa uongo.
I went somewhere, somebody says a prophet.
Nikaenda kwingine mtu anadai ni nabii.
At the end of the service,
Mwisho wa ibada
we discovered that all the revelations that he gave, he sent spies into the congregation to extract information from people, and then he said, the Lord is speaking something.
Tukatambua kwamba unabii wote aliotoa anatuma wapelelezi wachunguze, wachukue habari kwa watu, anaanza kutabiri naona mtu huyu mtu hana kipawa.
He doesn't have the gift.
Roho Mtakatifu.
For your information, there are many in Tanzania.
Ai, Tanzania mna wengi bwana.
Please don't say I'm hard. I need to be hard like this so that something can come out of this person.
Wacha niwakalie ngumu ndio kitu kizuri kitoke kwenu.
Romans chapter 12.
Warumi 12.
It says, having then gifts differing according to the grace that is given unto us.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa.
Are you there?
Tuko hapo?
So the gift that we have
Kwa hivyo karama tulionayo
is an evidence of a certain grace that we have received.
ni ushahidi wa neema fulani uliopokea.
And we did not work for this grace. This grace was given unto us.
Hatukufanyia kazi tukalipwa neema hii, tulipewa.
So the package that God gave us, which resulted in a gift, is a type of grace.
Kwa hivyo kifurushi alichotupa Mungu kilicholeta kipawa ni neema.
It's a type of grace.
Ni neema fulani.
Every believer has a type of grace God has given.
Kila muumini ana aina ya neema aliopewa.
So even as you are seated now, you are not without a special type of grace.
Hata vile ulivyoketi hivi, hauko tu bure, una aina fulani ya neema special.
Your capacity in ministry, the flavor of your ministry is determined by the type of grace that sustains the gift that is in you.
Kwa hivyo ladha ya huduma wako yategemea neema inayodumisha kipawa chako cha huduma.
So let me give you a little list.
Nikupe orodha fupi.
Number one,
Kipawa cha kwanza,
is a whether prophecy.
ikiwa ni unabii,
Let us prophesy according to the proportion of faith.
tutoe unabii kwa kadri ya imani.
I don't have time to explain. I will just read.
Sina wakati kuelezea, nitasoma tu.
Or ministry.
Ama huduma.
Now, can you replace the word ministry there for service?
Hiyo huduma ama utumishi.
Service.
Utumishi.
Now, where's my friend? The guy that
Mtu wangu hapa.
I met this my friend last time.
Tulikutana wakati ule hapa.
Now there is a service that he brought to us.
Kuna utumishi alioleta kwetu.
It's the service of the music ministry.
Na utumishi wake ni katika muziki.
He brought us that service.
Alituletea utumishi huo.
And even when we were in the office,
Na tulipokuwa kwenye afisi,
his voice was faint,
sauti yake ilikuwa inasikika.
but I could feel the spirit with which he was delivering that service.
Na nilihisi roho aliyokuwa akitumika nayo.
If by any means
Iwapo kwa namna yoyote
you say you are delivering a certain service
tuseme unatumika mahali fulani
and it is not lifting my spirit,
na sisikii kuinuka rohoni,
it's not enhancing my connection with God,
haiendelezi mshikamano wangu na Mungu,
it means you have no grace in that service.
inamaanisha hauna neema.
You are not called to do that service
Wewe hukuitwa kwenye hiyo kitu,
because you don't have a gift in that area.
hauna kipawa hapo mahali.
Have you ever heard somebody say, don't listen to the voice, just hear the wordings?
Mmesikia wanaosema kwamba msisikie sauti, msikie maneno.
The person has admitted that he doesn't have grace. So why are you disturbing our life?
Mbona ukuja kutuhangaisha Bwana na sauti mbaya?
So a lot of people are struggling to fit into areas where they have no gift to sustain.
Watu wanang'ang'ana kuingia mahali hawana neema ya
So there's a confusion.
Yaleta mchanganyiko.
I went somewhere, somebody says a prophet.
Nikaenda kwingine, mtu anadai ni nabii.
At the end of the service,
Mwisho wa ibada
we discovered that all the revelations that he gave, he sent spies into the congregation to extract information from people, and then he said, the Lord is speaking something.
Tukatambua kwamba unabii wote aliotoa anatuma wapelelezi wachunguze, wachukue habari kwa watu. Anaanza kutabiri, naona mtu huyu mtu hana kipawa.
He doesn't have the gift. It is a gift that makes you function in that kind of service.
Ni kipawa kinakuwezesha kutumika kwenye huduma hiyo.
There are so many prophets that are called prophets in Africa that do not have the prophetic gift.
Manabii ni wengi Afrika, lakini kipawa cha unabii hawana.
Next year when we come, I will tell you the difference between a fake. A fake is somebody that doesn't have a gift, but is pretending as if he has a gift. That's a fake.
Ule ujio wa tatu nitakapokuja nitawafundisha ile ya bandia. Yule wa bandia hujifanya ana kitu hana.
A false prophet
Nabii wa uongo.
is one that is using a demonic spirit and masquerading as if it is the Holy Spirit. So there's a difference between fake and false.
Nataka mtofautishe. Kuna nabii bandia hujifanya ni nabii, na kuna nabii wa uongo anaona kweli, lakini akitumia maroho za mizimu.
Then the third category is an immature prophet.
Na ya tatu ni nabii ambaye ni mchanga kurutu.
Because God gives us these gifts in measures.
Mungu hutupa vipawa katika viwango.
So you see, Elijah had one measure. Elisha had a double portion of the same anointing. So there are measures.
Eliya alikuwa na kipimo, Elisha alikuwa na vipimo viwili vya Elija.
So there is something that the first measure can do.
Kwa hivyo kuna kitu ambacho kipimo cha kwanza kinaweza kukifanya.
But the immature prophet wants to be considered as a major prophet.
Unajua nabii yule mchanga kila mara hujiona kwamba yeye ndio mkubwa.
Instead of him to remain within the scope of his measure,
Badala abaki mahali pake kwa darasa lake,
he's trying to operate like he has a higher measure.
anataka kujifanya kwamba pia ana jamaa.
He's not false and he's not fake, but he's just immature.
Huyu si bandia wala si mwongo, huyu ni mtoto.
But three of them look similar.
Lakini hizi tatu zinakaa kufanana.
When I come next year, I will teach you how to know a fake prophet that is using another spirit that is not the Holy Ghost.
Nitakuonesha wakati ule mwingine nabii anayetumia roho nyingine si kwa Roho Mtakatifu.
For your information, there are many in Tanzania.
Ai, Tanzania mna wengi bwana.
I want to expand the scope of the burden before we start.
Nataka nipanue mzigo wangu.
Are you still there?
Tuko pamoja?
You are not there. There are many fake prophets that are using another spirit and masquerading at the Holy Ghost in Tanzania.
Wapo wengi wanatumia roho mizimu, mnafikiri Roho Mtakatifu.
Are you there?
Tuko pamoja?
He say, or he that teacheth on his teaching.
Ama yule afundishaye
You know what he's saying? He said, if what we gave you is the gift, the teaching gift, don't begin to do as if you are prophesying. That is not the area of your gift. Remain in the area of your gift.
anasema kama ni kufundisha, fundisha, usiingilie kazi ya manabii na wewe si nabii.
Are you there? If you are faithful in the use of that gift,
Ukiwa mwaminifu katika matumizi ya kipawa ama hiyo karama,
the Lord Jesus, that is the giver of gifts, can consider giving you an additional gift.
Yesu Kristo mpeanaji wa vipawa atakuhesabia kwamba wewe ni muongeze kingine.
I started out as a teacher, and you can see the grace of teaching here today.
Nilianza kama mwalimu na usuna hii sio neema ya kufundisha.
Now, over time, after a while, I believe Jesus evaluated me and then gave me the prophetic gift.
Na baada ya muda Yesu akaniangalia walimu wangu wanaendelea vizuri, akanipandisha akanipea unabii.
Are you here? You saw that gift yesterday.
Mliona unabii ukifanya kazi hapa jana?
I can know what you did not tell me.
Mimi naweza kujua kile chenye hukuniambia.
If I want to know how much money you are holding, I can know.
Iwapo nataka kujua ni hela ngapi unazo, naweza jua.
Jesus gave me a prophetic gift in addition to my what? To my teaching gift.
Yesu aliongezea kipawa cha unabii kwa kile kipawa cha ualimu.
So I can start teaching.
Naweza anza kufundisha.
Then I switch into another gift.
Nikaingia kipawa kingine.
Because I was faithful in the teaching gift.
Nalikuwa kwanza mwaminifu kwenye kufundisha.
He added the prophetic.
Akaniongeza cha unabii.
So I used to operate teaching and prophetic for a long time.
Nilikuwa nafanya hizo mbili.
Then he added the evangelical gift to me.
Akaniongezea kipawa cha uinjilisti.
If you see me on the crusade ground, you will not believe.
Ukinipata kwenye mkutano wa injili nje utaamini ni mimi.
When I did not have the evangelical gift, I will never go to the crusade ground because I don't have the gift.
Wakati sikukuwa na kipawa cha uinjilisti, hungenipata kule uwanjani.
Then he gave me the gift.
Akanipa kipawa. Amen.
A fake person will want to operate in a gift that he has not been given.
Mtu bandia ataingilia kipawa ambacho hakupewa.
He said, he that exhorted
Anasema ya kwamba na yule ambaye
on exhortation.
aendelee katika ile kazi ya kuonya.
He that giveth, let him do it with simplicity.
Na naye atoae atoe kwa ukarimu.
He that ruleth with diligence.
Na mwenye kutawala afanye kwa bidii.
He that showeth mercy with cheerfulness.
Yule mwenye kurehemu afanye na furaha.
Let love be without dissimulation.
Pendo na lisiwe na unafiki.
Abhor that which is evil.
Lichukieni lililo ovu.
Cleave to that which is good.
Mkaambatana na lililo jema.
Be kindly affectioned.